Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Kanuni za Mungu utazitembea zile zile, ndio utapokea uzima unayotaka. Yaani ndio hivyo ilivyo kanuni ya Mungu. Natoka hapa tokea nimekaa, mbona sijua tajiri, mbona nimeharibika, mbona nimezidi kuwa maskini. Ngoja nikatabiria utajiri. Anayeleta utajiri ni Mungu na kanuni zake. Tutazidi kuwa ukoma wa kiroho. Tutafika mahali tunasema, sasa tuanze moja. Sasa unatukuta tuna 20. Na wanaoenda jamani si wapagani, akina Mzee Kilamiani hawapo. Leo Mungu kawaokoa kawaleta hapa. Wanaenda ni watu wanalijua neno la Mungu kabisa. Nimekwambia hivi, si kwa tuvutie hapa kwetu. Kikubwa tii maagizo ya Mungu. Yaani wewe shika tu maagizo Mungu anayekuambia, utauona utajiri wa Mungu. Ishi kanuni za Mungu tu. Yaani huwezi kuwa muongo au mzinzi ukasema naenda kwenye kanisa la fulani wanapokea utajiri. Watu wengine watapokea na watatoka na madebe ya vitu, bado shida ziko pale pale, haziondolewi kwa miujiza wanadamu. Wewe tii Mungu. Mungu anasema nisiibe, siibi. Akija shetani, ulishasema nisiibe, sijaiba. Mungu anaangalia ni kweli hajaiba. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Tuliookoka tuokoke. Jamani, Mungu havuti kwa mazingira. Hata hapa kuna watu walikuna juzi, kuna yule bibi alikuja hapa, studio hapo alitembezwa kila mahali. Tuliambiwa kaja hapa hapo unapopadharau na amepona mpaka leo ni mzima. Kuanzia 94 tulishuhudia 90 na ngapi? Ni kichaa anateseka. Amepona juzi alivyokuja. Hapa hapo unapopaona pa hivyo. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kutii na kusikiliza maagizo ya Mungu. Wale watu walikuja kwa kutetemeka wakamwambia Mungu tumeagiziwa kule, na wametoka mjini wakaja hapa. Leo ni mzima mpaka wenyewe wameniambia jamani tunaogopa. Kwa mara ya kwanza mama yetu leo amelala na ametulia, anakula chakula vizuri na anakaa na wajukuu na hakuna kelele. Haleluya. Haleluya. Kwa mara ya kwanza walishuhudia. Yaani kikubwa mtu wa Mungu ni kutii maagizo ya Mungu. Wewe tu Mungu amekwambia usiibe, usiwe na wanawake wengi, usiwe na waume wengi, usilewe. Hicho tu ndo kanuni. Akija mshtaki anagusa, anaambiwa huyu mtu anataka utajiri. Ehe, si umemwona? Si ameshika mbele za Mungu. Unamhukumu na lipi? Bwana Yesu tusaidie. Tunaenda kule si watu wapagani waliokoka na wanajua Yesu. Na pengine huko mahali hapa na unasana unamjua Mungu hapa. Nafuata. Kule ndo nataka nikaone sasa leo ndo nikapokee mapesa. Si tuna mashahidi hapa, kuna watu walipokea mapesa leo wameondolewa kiroho. Watu wameuliwa kiroho. Pesa ina roho, kama ilimsaliti Yesu wewe kwako itakuacha. Wewe kaa tulia, Mungu akupe fedha, utajiri na heshima viko kwake, si kwa Glory. Utajiri hautoki kwangu, unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Tutajikuta tunateseka, tutasema haleluya, mimi kwanza nimeokoka, nimeokoka 75. Yesu ni Bwana. Wokovu wa 75, mbona bado tunaendelea kukaa kwenye kongwa la nini? 75 ni kweli 75 tukipiga mpaka sasa hivi ni umri wa mtu miaka 50 na kitu. Lakini wokovu, maisha kumtii Mungu na kanuni zake ndo utajiri. Haleluya. Hapa sasa hivi hapaponyeshi, ui hamna kitu. Tafu mtumishi ana upendeleo. Mbona huyu bibi kaja akapona? Mbona ndio akapata? Mbona watu wanashuhudia wamepata hela? Walitii kanuni za Mungu. Wametii maagizo ya Mungu. Wewe ukitaka milango yako ifunguke, tii Mungu anachosema. Wewe tii tu maagizo ya Mungu. Amekwambia usilewe, usiue, usiue. Kaa usiue. Au masumuni tunaongea uongo? Si tumekutanaga kule, tumekutanaga leo tuko hapa. Tunakaza, tumetulia sasa hapa. Yesu fanya ufanyavyo. Kama utatuacha tufe maskini, acha tufe. Lakini tuko kwa Yesu. Haleluya. Tahadhari.
Hakuna mwanadamu anatoa utajiri, Yesu ndo anatoa utajiri na kanuni zake. Yeye hakuna mwanadamu aponye, Mungu ndo anayeponya. Kitaka maisha yako yabadilike, kubali kubadilika. Unaweza ukaenda mahali pana muujiza, kama roho yako ni si ya kubadilika, utabadilika tu. Itaruka, utakuta mtumishi wetu anafundisha mpaka anaruka hadi hapa. Bado kale karoka. Ukitoka hapo nende mtume hapo. Unatoka hapa, naenda hapa. Bado wewe ndio jijaji sasa. Mbona nimeenda zenye nguvu alafu mbona acha nitulie zangu we. Sasa Yesu utajua wewe. Hiyo nao ni injili imeenda hiyo. Imeenda. Haleluya. Hata kama ni cha nini? Cha moto. Ukitaka kubadilika na kupona, yani oi. Kila siku tunaambiwa hapa. Kama uliambiwa shida ni fungu la 10, hapa tutasema wameanza kudai fungu la 10. Unafika kule mahali unapopakimbia nakwambia, mama ilibarikiwe kuwa mwaminifu kwenye kikumi, paa kikumi, umaskini uondoke. Ona mwibia Mungu alafu unataka ukapewa utajiri. Kati ukitoe fungu la 10, si ndio wizi huo? Alafu unataka nikawe tajiri. Paa fungu la 10 kwa uaminifu. Wewe mama umekataa kutii kanuni za Mungu na kufa maskini, maana umheshimu Mungu kwa kikumi. Na Roho sema oh, hapa hapa naenda pengine, toa kikumi upone. Mungu ni yule. Kama aliwaadhibu kule wana wa Israeli na leo anaadhibu eti. Kama aliponya na leo ataponya. Umkwepi Mungu, ndo gharama iliyopo. Huwezi kumkwepa nani? Kuna watu wanateseka kwa sababu ya kutokumtii Mungu kwenye fungu la 10. Unamwibia Mungu, unasema mtumishi nimpe avae, watoto wake wasome, ale vizuri, apendeze, sitoi. Sasa kumbe unajiletea umaskini. Toa tu eti ndo kanuni, alafu ile sio sheria, sio ubembelezaji. Ile ni sheria. Kuna sadaka ni sheria, ni amri. Bwana Yesu tusaidie. Unafika pale unasikia haleluya. Sasa utakutana na mtu sasa sio mwanamke kama mimi. Haleluya. Nasikia Roho Mtakatifu anagomba. Anagomba. Ya. Natega sikio ni nini? Wewe mama, wewe baba, sikia neno la Mungu. Umekuwa mwizi. Umekuwa mwizi. Najiuliza tunakuibia nini baba, mbona tuibi? Hutoi fungu la 10. Nataka Mungu akubariki. Tabarikiwaje? Unamwibia Mungu. Siku moja akasema wanadamu watajiuliza tunamwibia Mungu kwa namna gani? Kama fungu ya 10. Toi. Sema umelogwa na jirani yako, umejiloga mwenyewe. Kuanzia leo badilika. Ukija kutii utaona mfereji itakapomiminika, madirisha, milango na kila kitu. Alafu yale magonjwa yanapigwa loku, msiguse, maana ametembea kwenye kanuni. Kikubwa ni kanuni za Mungu. Yaani ishi tu maisha, yaani Mungu hapa, kama kweli Mungu wetu ni mmoja kwa tunapoenda, utakutana na hichi tunachokiongea. Kuna watu alinipa ushuhuda, alikwepa hapa. Kaenda mahali akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Kweli ni Mungu amekuweka. Kuna yale maagizo aliniambia, nimeenda mahali fulani kwa mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa. Naye akaniita ofisini akaniambia, nikamwambia ukome kironi roni, lakini sikumwambia wazi, nikamwambia ukome kironi. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje tuombe? Tukaanza upya. Akaniambia sasa hivi mtumishi nafanikiwa. Kumbe nimejifunza Mungu mkwepi na Mungu huwezi kumnanili. Sihubiri, lakini imekuja kwa sababu kuna watu wanateseka na magonjwa na laana kwa sababu ya hivyo. Kuna watu wanapita kwenye umaskini, kongo la mateso. Yaani Mungu hakwepi. Mwambie mwenzako jirani yako, mkwepi Mungu eti. Kanuni zake hata uende Olomitu utakutana nazo tu. Kama anataka upone na ndicho kinakutesa, atakwambia wewe baba umesababisha ukame kwenye familia. Naona Mungu analia kwa sababu ya kuwa na tabia ya kuwa na wake wawili mpaka watatu. Mungu amesema heshimu ndoa. Leo umeleta upanga kwenye familia, watoto hawasomi. Na hapo unakuja sikia acha uzinzi. Sasa sijui inakuwaje watu wa Mungu. Mungu ni yule yule. Jina la Bwana libarikiwe.